Mahakamani, Mahakama Kuu ya Nakuru imetoa uamuzi nadra na wa kihistoria ambapo korti hiyo imempa mwanaume haki ya kuwatunza wanawe wawili wenye umri wa chini ya miaka 18, kinyume na sera iliyozoeleka hapo awali ya kumpa mama watoto wa umri huo haki za malezi. Mwanahabari wetu Bridget Ngana alikutana na wakili wa mzazi huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
The first application we did.
Wakili Kavraj Kaur alimwakilisha Alex Kagwe, baba ya watoto wawili wenye umri ya miaka 14 na 9 mtawalia, katika kesi iliyowasilishwa mahakama ya watoto hapa Nakuru dhidi ya mama ya watoto hao Sylvia Musyoka. Kwa upande mmoja, Sylvia alitaka kurejea na watoto hao Marekani walikozaliwa, lakini baba yao Alex alitaka kupewa haki ya kuachwa nao hapa Kenya baada ya kukaa nao tangu mwaka wa 2015, na watoto wenyewe waliulizwa maoni yao na mahakama.
Huko mbeleni watoto walikuwa wanachukuliwa kama mali na watoto wako wanaulizwa, lakini ukiangalia saa hii, hata ukiangalia kwenye hii kesi, watoto waliulizwa uamuzi yao, nyinyi mnaweza penda nini, nani anawafurahisha zaidi, mnaona mtakuwa sawa wapi, kwa mama ama kwa baba? So uamuzi wao siku hizi inachukuliwa.
Kesi hii iliwasilishwa mbele ya Jaji Profesa Joel Ngugi baada ya mama watoto kukata rufaa uamuzi wa mahakama ya watoto iliyoamua watoto wakae na baba yao, kwani baba alitimiza kanuni ya kifungu cha 83 d katika sheria za haki ya watoto kinachozingatia matakwa ya watoto.
Ni muhimu zaidi wakae Kenya, wakae na watu wao, wakae na mila yao, ndio waweze kukua, waweze kutunzwa kwenye kimila na waweze kukua hivyo.
Jinsia ya watoto hao wa kiume pia ilichangia uamuzi huu. Kesi hii ikionekana kutumika kama kigezo kipya cha kuamua kesi za ulezi wa watoto.
Haitakuwa direct ya kwamba mtoto ako chini ya miaka 10 patie kwa mama. No. Itaangalia kwamba huyu mtoto amefurahia na nani zaidi, amefurahia na baba zaidi, amefurahia na mama. Nani kati yao anaweza tunza huyu mtoto vizuri kuliko mwingine. And like ukiangalia kwa hii kesi, legal custody was granted to both parents.
Uamuzi huu ambao ni nadra na wa kihistoria umeibua mjadala kubwa kuhusu nafasi ya baba katika malezi ya mtoto asiyetimiza miaka 18.
So hata hiyo maneno tunashangaa sana, ama palikuwa corruption ama ni nini, kwa sababu kitu kama hiyo tujaisikia Kenya. Sheria ilikuwa imesema 18 years and below wakae na mzazi mama, and above hao ndo watadecide kama wataenda kwa baba ama wataenda kwa mama.
Chako ni chako. Mimi tulikosana na mama, lakini hatukukosana na watoto. Kwa hivyo mimi naweza sema ya kwamba pongezi sana, angaa sasa hata sisi boy child, Mungu asifiwe.
Akitoa uamuzi wake, Jaji Joel Ngugi alisema kuwa mahakama haikuzingatia ni nani kati ya wazazi hao wawili aliyo na uwezo wa kifedha, ila walifuata mapendekezo ya watoto ambao walisema wangependa kuishi na baba yao. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.